Kuna majitu yana pointi. Yaani kuna majitu yakiongea mpaka unasema kweli jamaa lina pointi. Yaani kuna jitu linaongea pointi mpaka wewe mwenyewe unasema hivi mimi nina akili kweli? Hebu sikize hili jamaa hapa.
Ili mwanamke akae na mwanaume, lazima mwanamke abide kwenye maono ya mume.
Vipi kama mwanaume huyo hana maono?
Ndio nachosema, kama una maono na ukaokota mwanamke mwenye maono, ndoa inavunjika.
Maanake mwanamke mwenye maono hatakiwi kupata mume.
Unapotafuta mwenza wewe, usioe wewe, yaoe maono yako. Ili aje mtu atakaye push kwenye kile agenda uliyoibeba, ndoa haivunjiki.
Unaweka position gani wanawake wenye maono?
Kama ana maono, atafute mtu mwenye vision kubwa kuliko yeye.
Okay.
Adumbukie mle ndani. Akiwa yeye ndio yuko juu, hiyo ndoa haikai. Kwa sababu tafsiri yake kwa mume wake itakuwa sio. Itakuwa sio. Na kwa mentality ya kikwetu ya Afrika ya mfumo dume, huta survive na mwanaume. Ndio maana mabinti wengi unaposikia si mama kuolewa nini, wamechoka. Hawajui tatizo. Tatizo ni kwamba wameingia kwenye ndoa na vision zao.
Alafu sasa uniambie hicho kitu ulikuwa unakijua ya kwamba mwanaume ukitaka kuoa, oa mwanamke ambaye ana maono kama ya kwako. Ulikuwa unajua? Mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Tunakurupuka tu, kishapenda mwanamke unaruka naye. Kumbe ili maono yako yasivurugike mwanaume, sasa hivi na wanawake nao wana maono yao. Sasa cha msingi oa mwanamke ambaye ana maono kama ya kwako ili aje ayaendeleze. Watu wengi tunaoa wanawake ambao wana maono yao, na ndio maana ukitafuta pesa unaweka ndani, yeye anazichukua anaenda kutengeneza maono yake. Ana maono ya kujengea wazazi wake mwenzio. Kwa hiyo kama na wewe una maono ya kujengea wazazi, unamuoa, unasema tutajengea kwangu, ndio tutakuja kujengea kwako. Kama una maono ya kufungua kampuni fulani, na yeye unamuuliza ana maono gani, na yeye kampuni, unamuoa, mnafungua makampuni. Na mwanamke hivyo hivyo. Mwanamke kama una maono yako, maono sijui ya kufungua makampuni, maono sijui ya kumiliki vitu gani, inatakiwa utafute mwanaume ambaye ana maono kama ya kwako wewe mwanamke, ila huyo mwanaume ameshayafikisha maono hayo kiwango fulani, ili wewe uende ukadumbukie kwa huyo mwanaume. Yaani huyo mwanaume awe ana maono kama ya kwako, ila amekuzidi wewe, uende ukadumbukie ili ndoa isivunjike, kwa sababu wewe ukimzidi mwanaume hayo maono utamdharau na ndoa itavunjika. Kwa jamani, ambao hamjaoa, oeni wanawake ambao wana maono kama ya kwenu, na hakikisha mwanamke unayemuoa yuko chini. Maono yote ni mamoja, lakini hakikisha kiuchumi yuko chini yako. Mungu awabariki sana. Yesu anawapenda. Amen.